Simba wana ubavu wa kumchukua Pacome Zouzoua. Amini ninachokwambia. Yaani Pacome akienda Simba, maana yake GSM atoke. Yaani huku na Mpanzu, huku na Chikola. Simba ingesumbua sana. Hiki ambacho wamekifanya wananchi Young Africans leo, kuwaacha wachezaji Chama, Dr. Khalid Aucho, Musonda, Mkude, hii ni neema ambayo imeshuka Simba Sports Club. Hii ni neema. Hii ni neema. Kwa sababu leo hii Dr. Khalid Aucho ndani ya Simba anakosa namba. Hawa Yanga wataitesa Simba sana hawa. Amini ninachowaambia. Simba huu ndio muda wa kumrudisha Chama Mwamba Lusaka.
Chama arudi.
Arudi Simba, hamna mtu kama Chama pale. Amini ninachokwambia. Simba watateseka kumpata mtu kama Chama na wanateseka kama saizi. Watateseka kumpata mtu kama Mohamed Hussein. Lazima, lazima, lazima. Kwa Mohamed Hussein amekaa miaka 10 Simba, amempata mbadala wake.
Young Africans sajili nyingine, Offen Chikola kutokea Tabora United amejiunga na Young Africans. Wengine wanasema huenda ni sajili ya mwemko kulingana na Offen Chikola aliwafunga Yanga katika uwanja wa Azam Complex. Wewe unaitazamaje hiyo sajili?
Offen Chikola ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa takwimu ndani ya kikosi cha Young Africans, na mimi kwangu naamini sio kwa upendeleo. Yes, sio kwa upendeleo kwa sababu Offen Chikola huyu huyu unakuja kuona takwimu zake alizokuwa nazo, wako wachezaji ambao wako Simba hawana. Yes. Na ni regular start ndani ya Simba Sports Club. Lakini hawana takwimu za kama za nani? Za Offen Chikola. Huyu Chikola kama angesajiliwa Simba msimu uliopita, yani huku na Mpanzu huku na Chikola, Simba ingesumbua sana. Kwa sababu gani? Cha kwanza, ndani ya Simba ukisajiliwa ni uhakika kucheza. Hakuna ushindani wa namba. Hawa wachezaji wote ambao wako Simba hawa, kocha ambaye amejaribu, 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 hawana ubora. Laiti wangekuwa na ubora, wangekuwa kikosi cha kwanza pale. Kuna watu wameenda mbali sana kumwataki kocha Fadlu Davids. Oh, anaua viwango vya kina Chasambi. Nyie hebu acheni, yule ni kocha. Hakuna wachezaji pale. Hakuna. Hawatoshi, hawatoshi, hawatoshi. Utamlaumu bure kocha wa watu. Lakini kiuhalisia kocha Fadlu Davids alikuwa anapitia wakati mgumu sana katika kuweza kukiboresha kikosi cha Simba. Wapi? Hata kama ungekuwa ni wewe. Kwanza nastahili pongezi sana yule kocha kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Ndio maana nasema angempata Offen Chikola, Chikola angekuwepo ndani ya Simba Sports Club msimu uliopita. Kocha singehangaika. Kwa sababu nakuja kuangalia kuna kitu ambacho Chikola anakupa Kibu hakupi.
Huyu Kibu Dennis mkani.
Kibu kwani ana goli ngapi? Kibu sio kaja kafufuka kwenye mechi ambayo timu ishashuka daraja akapiga magoli mawili kule. Sasa Chikola kaifunga Young Africans. Imo magoli tena ya kibabe Chikola huyu. Si ndio? Na amekuwa na mwendo, alikuwa na goli kama 8 kama sitokosea. Na assist zake. Maana yake katika msimu ana goli zake 10. Sio mchezaji wa kawaida. Kibu Dennis ana goli ngapi? Joshua Mutale ana goli ngapi? Awesu. Ndio nakutajia list hiyo. Chasambi zaidi ya kujifunga ana goli ngapi? Maana yake ungemchukua Offen Chikola Simba msimu uliopita angeisaidia Simba. Kwa Young Africans usajili huu, si ndio? Ni yeye sasa Chikola lazima ajue eneo ambalo anakwenda kucheza lina ushindani mkubwa sana. Kwa kama lina ushindani mkubwa, anapaswa kupambana sana. Ana uwezo wa kutoa kitu ambacho anacho Max Nzengeli, ana uwezo wa kutoa kitu ambacho anacho Pacome Zouzoua. Ni yeye, ni muda sasa kujitathmini. Mimi sitaki nimsemee mpaka nione, je, amepewa chance amefanya nini? Lakini kwangu naamini bado ni mchezaji ambaye tuko naye kama wazawa, tunajivunia Offen Chikola. We usipojivunia Chikola unataka kujivunia nani? Chasambi. Ana goli ngapi?
Kibu Dennis.
Ana goli ngapi Kibu Dennis? Kwa sababu ukiangalia kwenye rank, Kibu kazidiwa na Chikola, Chasambi kazidiwa na Chikola. Si ndio? Na hao nazungumza kwa sababu wamecheza mechi nyingi kuliko. Si ndio? Wamecheza mechi nyingi. Sawa? Sasa ndio maana nasema kule alikoenda ni kugumu. Anatakiwa akapambane. Na ndio maana tayari nimependa ukomavu wake alivyozungumza. Anahitaji support, akipewa chance atajitolea kwa hali na mali kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Offen Chikola, si ndio? Kwa kama amesema hivyo maana yake nini? Akapambane zaidi. Tuone kocha anaanza kumtumainia kama vile ambavyo kwa mtu kama Clement ameingia kwenye klabu kwa kupambana na kupambana na kupambana. Ni mkomavu wa mapambano. Si ndio? Sasa maana yake nini? Lazima na yeye akapambane. Inawezekana.
Chuma umemtaja Pacome. Yeah. Hatima ya Pacome na Young Africans ipo vipi? Bado watu wako dilema.
Hakuna dilema ya aina yoyote. Ambao wako dilema ni washabiki wa Simba kuhusiana na Pacome Zouzoua. Nisikilize. Simba wana ubavu wa kumchukua Pacome Zouzoua. Amini ninachokwambia. Yaani Pacome akienda Simba, maana yake GSM atoke.
Kwani
Anafanya nini sasa pale? Unamwachaje mchezaji bora kama Pacome Zouzoua ambaye anaburudisha wapinzani na kuwakeresha wapinzani? Si ndio? Pacome hawezi kucheza Simba. Amini ninachokuambia mimi hapa chuma cha Mjerumani.
haitowezekana?
Haiwezi, haitoweza. Haya ni maneno tu. Influencer wa Simba kawaida yao wao ni kuvalisha jezi wachezaji ambao hawajasaini mikataba. Haya ni mambo ya kiharamu. Lakini hawakomi. Kwa mwenendo huu wataendelea kufungwa na kugongwa kila siku, kila siku, kwa sababu unaendekeza mambo ya kihuni. Mchezaji hajasaini, ushamvalisha jezi yenu ili weje?
Ni kama tunaukosea heshima.
Ni mambo ya kishamba na ndiko kukosea heshima mpira. Huo ndio uhalisia. We Pacome hakuna mazungumzo hivyo kabisa. We Yanga wajinga wamwachie Pacome Zouzoua. Yaani Yanga wamwachie Pacome, si ndio? Wamsajili Chikola kweli? Haingia akilini. Haingia akilini she.
Tumalizie kwa sajili ya Young Africans, kijana kutokea kule visiwani Zanzibar, Abdul Nasir Mohamed, wanamuita Casemiro.
Yeah.
Sajili hii inaenda kuongeza nini Young Africans?
Yeah, kimsingi naye anakwenda kujifunza ndani ya Young Africans kwa hivyo sasa. Siwezi nikasema nitegemee makubwa, hapana. Mimi namuona ni Shiani aliyechangamka.
Shiani aliyocheza bado
Aliyechangamka Lakini kwa ukubwa wa kikosi cha Young Africans, bado ukiangalia nature ya maandalizi ya wachezaji wetu ambao tunawaandaa wazawa, wana changamoto kubwa sana katika kuja kufanya kitu cha tofauti. Kwa maana ya kwamba kuja kuleta ushindani halisi ni ngumu. Ukiangalia bado ni mchanga ambaye hana uzoefu wa kutosha, manake anakuja Young Africans kuja kujifunza zaidi. Lakini kama ikitokea ndo awe tumainio ndani ya Yanga, inawezekana, lakini katika 100% ni 5%. Huo ndio kweli.
kwenye mia ni tano
Ni 5 Huyu bwana Casemiro ni mchezaji mzuri, lakini anakuja kujifunza kitu ndani ya Young Africans. Lakini sasa wewe ndio wewe. Mfano mechi ya Simba na Yanga, aliamua Pacome Zouzoua peke yake. Ile mechi umpeshani. Bado wachezaji wetu. Yaani mechi ya Simba na Yanga umpe Chasambi. Hivyo umechanganyikiwa nini? Haiwezekani. Bado. Kibu Dennis mwenyewe itokea ndondokela tangu kafanya lile kafanya jambo lingine. Maana kwenye mechi 5 mfululizo kati ya Simba na Yanga, si ndio? Kafunga goli 2 tu. Unaelewa vizuri? Na ni mechi ambayo ilimuinua sana ile. Baada ya pale performance yake ikoje?
maji kupwa maji kujaa.
Tunakaza kusifia, oh anapambana, anapambana. Tunataka ufunge, wewe ni kiungo mshambuliaji. Sifa ya kiungo mshambuliaji ni kufunga, sio kupambana na mabeki. Unapambana alafu iliweje ubingwa ndio kwa mtu mwingine? Haiwezekani.
Chuma kwa uchache tu, wachezaji ambao wameachwa na Young Africans walistahili kuachwa na Young Africans ama walistahili kuendelea kubakia? Clatous Chota Chama, Khalid Aucho, Musonda, hao tayari wameshaachwa na Young Africans.
Yeah, kwanza mimi Yanga imedeserve kuacha hao wachezaji kwa sababu bado wamekuwa hawana mchango wa 100% kwa kikosi cha Young Africans. Khalid Aucho, yes, moja kati ya viungo bora, lakini ni ngumu kumpata katika full season. Kennedy Musonda naye amekuwa anapitia wakati mgumu sana tangu ameondoka kocha Nasreddine Nabi. Kupata namba imekuwa ni changamoto ndani ya Young Africans, lakini anakosa namba, lakini timu inapata matokeo chanya. Jonas Mkude tangu ametoka Simba amekwenda Young Africans, katika eneo lake alikutana na watu ambao ni bora zaidi, changamoto ikawa ni ya kupata namba. Namba huipati kwa upendeleo, unaipata kwa kupambana. Lakini ni wachambuzi pekee baadhi nchi hii wanaamini kwamba mchezaji yule hajapewa nafasi. Huwezi ukapewa nafasi kama ujitumi, huwezi. Ni mchezaji mzuri sana Jonas Mkude, lakini eneo la Young Africans pale, tukuulize wewe, anaanza nani yeye akae benchi? Unakuja kuona changamoto ni kubwa. Lakini hiki ambacho wamekifanya wananchi Young Africans leo, kuwaacha wachezaji Chama, Dr. Khalid Aucho, Musonda, Mkude, hii ni neema ambayo imeshuka Simba Sports Club. Hii ni neema.
Neema tena
Hii ni neema kwa sababu leo hii Dr. Khalid Aucho ndani ya Simba anakosa namba. Ndio tuulizane sasa watu wa mpira hapa. Chama nani kumnyima namba pale hata kama anatokea pembeni? Yaani una Max, I mean una Mpanzu anatoka pembeni, una Chama anatoka pembeni au akakaa kati. Ngapi huko? Musonda anakosa namba Simba Sports Club.
yupo tena,
Sikiliza, Ateba anakaa nje.
yupo
Nisikilize.
Musonda ndani ya Simba Sports Club uhakika namba. Na ndio maana akapata timu nyingine huko mapema tu. Unaelewa vizuri? Kwa Young Africans ambacho amekifanya ni neema kwa Simba. Kwa sababu mpaka dakika hii watu mpaka kusema wanafanya usajili wa siri. Mambo ya siri ni ya ushirikina tu. Lakini sio kwenye kusajili, tutakuja kuwaona hapa. Ushirikina ndio siri. Unaelewa vizuri? Licha kwa watu wameenda mbali zaidi, waweza kufanya hata hadharani. Sasa kuna usajili wa siri dunia hii kweli? Dunia unamdanganya nani? Tutajua tu. Mimi ninachokuambia, huu usajili wa siri huu utamleta Pa Omar Jobe tena huu. Nakwambia. Kwa sababu misingi sahihi ya kufanya usajili ni kuangalia timu yenu na mahitaji yenu. Msimu huu Simba waliingia sokoni wakasema wanafanya usajili kwa kutengeneza kikosi, lakini bado lawama zikawa nyingi. Bwana, unajua huyu Mbida mzito, mlikuwa mjui alikotoka huko kwamba huyu ni mzito. Unajua Haua ni mvivu, mlikuwa mjui. Haiwezekani. Maana yake nini? Wanaofanya usajili sio watu wa mpira. Maana mtu wa mpira anafanya usajili kulingana na mahitaji na nafasi, kwamba tunamhitaji advanced playmaker, sio kwa kubahatisha. Na ndio maana ndio nchi pekee Tanzania tunaamini usajili kamari. Sio kweli. Usajili ni kazi za watu. Usajili ni kazi za watu kwa mahitaji ya timu kwenye nafasi. Tunamtaka beki awe na sifa gani za kuweza kufunga, mwepesi kurudi, kukaba, ana uwezo wa kupiga mzuri, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Si ndio? Wewe umechukua mchezaji hapa, maskini ya Mungu. Huyu unajua ana kitete huyu, mko hamjui kama ana kitete alikotoka huko. Kwa hiyo ni mambo ya kishamba. Mpira wetu umevamiwa kwenye sekta ya usajili, kuna watu ambao sio sahihi. Sawa? Narudia tena. Hawa Yanga wataitesa Simba sana hawa. Mimi ninachowaambia. Hawa Yanga wataitesa Simba sana. Watu mpaka wanakwenda kusomea kozi ya diploma ya masuala ya michezo. Sio jambo dogo. Wewe lete siasa kwenye science. Utakuja kunishukuru hapo baadaye. Lakini kiuhalisia hawa watawatesa sana. Simba, huu ndio muda wa kumrudisha Chama Mwamba Lusaka.
Chama arudi.
Arudi Simba, hamna mtu kama Chama hapa. Mimi ninachokwambia, Simba watateseka kumpata mtu kama Chama na wanateseka kama saizi, watateseka kumpata mtu kama Mohamed Hussein. Lazima, lazima, lazima. Kwa Mohamed Hussein amekaa miaka 10 Simba, amepata mbadala wake. Alikaa miaka 11 Simba. Wamekuja magarasa wengi maswasa tekwa sisi nani wameleta okota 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 okota. Hakuna kichoendelea. Mohamed Hussein yule wameshindana kwenye bei. Leo anakuja kuzungumza watu wengine mambo ya hovyo kabisa. Wa kawaida yule wa nini kimekwenda kimerudi. Sawa, kuna utani wa Simba na Yanga, lakini kuwa na discipline na mtu ambaye amekupa mataji. Kuwa na discipline na mtu ambaye amekufanyia kazi kwa ubora mkubwa kama Mohamed Hussein. Simba sidhani kama unaweza kupata mchezaji mwenye discipline ya kutosha kubwa kama Mohamed Hussein. Mtu sana Mohamed Hussein.
Ni athari kubwa kumwacha yule.
Yaani kwangu mimi ni athari kubwa kwa sababu ilifaa Mohamed Hussein aletewe mtu, labda kama kuna mambo mengine, aletewe mtu ambaye ana ubora aidha unaokaribiana na Mohamed Hussein. Kuna siku Mohamed Hussein anapumzika au kocha anakuwa na machaguo mengi. Tunaanza na Mohamed Hussein mechi hii, leo tunaanza na Mohamed Hussein na mchezaji mwingine mechi hii, kulingana na mahitaji. Kuna game ambazo unaona kabisa Mohamed Hussein hapa amepwaya leo, ana siku nzuri kazi, lakini hapa amepwaya. Una mtu huyu hapa ana uwezo kifiziki, anakwenda, height yake ni kubwa, mnakwenda kupambana. Lakini kumtoa Mohamed Hussein kwanza na upya tena, alikuwa anadaiwa hawa.
Wanadaiwa na
Shehe, hela ndefu. Na Mohamed Hussein kaangalia kwa hapa nilipo, wekeni hela ile pale, malizaneni na wakala wangu tumalize kazi.